Lakini tuseme ukweli kuwa tuwashukuru sana wenzetu waandishi wa habari, naomba tuwapige makofi. Tunapozungumzia suala la ukatili, bila ya wao kututangaza na wakaona sisi tunatoa elimu kiasi gani, nadhani ingekuwa hizi kesi zingeongezeka zaidi. Lakini tuwashukuru, ukiangalia hizi media nyingi zimekuwa zinawasiliana na mimi mara kwa mara kwenda kutayarisha vipindi. Kipindi cha nyuma ilikuwa imepungua, lakini siku niliyokuja hapa tukazungumza kuwa nini moja kazi yenu, mkiona chansi tu huko munipigie simu au mtupigie simu. Wamekuwa mstari wa mbele. Mara nyingi napokea simu, japokuwa time nyingine zinakuwa za hafla, lakini kwa sababu na mimi ni jumla ya kazi yangu nafika kwenye vipindi. Na ninadhani kwa nini wenyewe ambao mumo humu kisikiliza taarifa habari ndani ya wiki labda nitatoka mara tatu mara nne. Hii yote ni kwa sababu ya waandishi wa habari. Wamekuwa wananisaidia sana, hata nikienda kwenye kutoa elimu kwenye community nawapigia simu, wanakuja, wanafanya kazi nzuri. Lakini tuseme kuwa kwa nini matokeo haya ya ukatili, hakuna mwezi ambao tunakuja hapa tunaambua hakuna kesi hata moja? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini sitokezee kuna mwezi tunakuja hapa tunaambua mara hii hajapatikana kesi hata moja? Afadhali tukapata kujipongeza zaidi kama wasimamizi na wafuatiliaji wa kesi za ukatili. Lakini changamoto tumekuja kuiona kwa kweli, lazima tukiri, malezi bado imekuwa hali ngumu kwenye malezi. Na tunapozungumzia malezi, mara nyingi watu huona baba na mama, na baadhi ya watu husema kuwa serikali, wanaitupia lawama serikali. Lakini mimi tunapozungumzia la malezi ni familia yenyewe, baba na mama ama walezi wa huyo mtoto, lakini pia suala zima la majirani. Mtoto yule anazungukwa na majirani, lakini mtoto huyu ukija ukampekua sana, unamuona muda mwingi yuko kwa walimu wa chuoni na walimu wa shule. Mtoto asubuhi akaenda shule, tuamini kuwa masaa 6 yuko shuleni. Rudi shuleni ya kula, anarudi tena chuoni mpaka saa 12. Na wakati huo huo pengine kapelekwa na ana tatu. Muda na baba na mama ni muda mchache sana, ule wa kulala na kuamka. Siku ya Ijumaa ambayo mama uko nyumbani, mtoto pia anaenda chuoni asubuhi na jioni, si ndio eh? Yaani Jumamosi, Jumapili asubuhi na jioni mtoto anarudi tena chuoni. Ijumaa siku ya ofu yake ambayo hatoenda chuoni jioni, asubuhi yuko shule, wewe uko kazini. Kwa hivyo unakuja kuona mtoto ule muda wa kushughulikiwa na mama na baba ni mdogo zaidi kuliko muda ambao yuko katika vyuo na katika mashule. Nini maana yake? Maana yake jamii nzima inatakiwa isimamie malezi ya mtoto. Walimu wachukue nafasi yao wa shule, walimu wa madrasa wachukue nafasi yao, lakini jamii, kwa sababu yule mtoto hawezi kufika shule kama hajaenda huko madrasa. Na kama hajaenda madrasa, maana yake njiani anakumbana na vitu tofauti, na anaporudi shule anakumbana na vitu tofauti. Kwa maana hiyo jamii ambao ni majirani hawa wote nao wanatakiwa kusimamia hayo malezi. Kwa hiyo tunapozungumzia suala la malezi, tuelewe kuwa kila mtu anatakiwa awemo kwenye malezi, na hii ndio shida inapoanza. Kwa mfano tunapoangalia kesi za utelekezaji, baba na mama wameachana, wanang'ang'ania mtoto, pengine yuko kamua mtoto ampeleke kwa bibi. Tutambue bibi yule kashawalea watoto wake zaidi ya watano, kachoka, unambebesha na mzigo mwingine. Bibi kea ambayo ataifanya, na mabibi wana tabia ya mapenzi zaidi kwa wajukuu zao, unakuja kuona bado mtoto anaenda sifa. Kwa hivyo mimi ninadhani tunapoangalia malezi, kwanza tusisitize zaidi kusema kuwa huyu baba na mama wasiwe wanaachana kiholela. Kesi za talaka nazo zinachangia. Sisi tunaona kesi zetu kule tunazopokea, mara nyingi wale watu wanaoachana ndio wanaopelekea matatizo ya mtoto kupigwa, ama kapigwa na mjomba, kapigwa na shangazi, ama kalawitiwa na mjomba, kalawitiwa na ami, kwa sababu mkishaachana mnang'ang'ania na mtoto, mnampeleka pale popote nyinyi mkiamini kuwa yuko salama. Wakati mwingine watu wanasema mbona mtoto anafiwa na babake na mamake lakini anapata malezi mazuri? Ndio. Yule huwezi kumfananisha na mtoto ambaye babake na mamake ameachwa. Yule ni yatima. Dini zote mbili zinaambua mkarimu yatima. Kwa Kwa hivyo anapolea mtoto yatima analea kwa mapenzi, na ndio maana katika dini unaambiwa mtoto ambaye yatima umpe mapenzi zaidi kuliko mwanao uliomzaa. Kwa hivyo ndio maana unaona wale watoto mayatima wanapata relief zaidi kuliko yule mtoto ambaye baba na mama kaachana ndio umempeleka kule. Mtu anaamini kuwa pale hana thawabu, analea tu mtoto wa ndugu yake, analea tu mtoto wa kaka yake, siku zinaenda. Lakini mtoto yatima anajua ninachokifanya kwa huyu mtoto mimi nina fungu. Kwa hivyo ni lazima turudi katika malezi. Wanajamii wafahamu umuhimu wa malezi. Na kwa bahati nzuri sisi tuna sheria yetu ya mtoto, sheria namba 6 2011. Katika sheria hii imetoa ufafanuzi wa malezi, mtoto anatakiwa alelewe vipi. Na ndio maana tukashadilia kuwa mtoto ni baba na mama. Kwa hivyo wanapoachana wa watu, changamoto ya mtoto ndio ndipo pale inapojitokeza. Lakini wakati mwingine huduma za wazazi, baba na mama wameachana, baba hataki kuhudumia. Hatusemi mababa wote, kuna mababa bora na mababa ambao sio bora. Mababa bora ni wale mababa ambao wanasimamia moja kwa moja suala zima la ukatili. Sasa changamoto inayotokezea na inayojitokeza kwa kiasi kikubwa ni ile hali ya kushindwa kusimamia. Kwa hivyo ninakuombeni sana, ninakuombeni sana waandishi wa habari, mwe mstari wa mbele katika kutusimamia masuala mazima ya malezi na kutoa hizi elimu za malezi. Hizi elimu ambazo tunazitoa jaribu kuzisambaza kwa hali kubwa zaidi, mtaweza kutusaidia. Musipokuwa mnatoa, mnazidi kuiumiza jamii, kwa sababu wanajamii mara nyingi wanasikiliza redio mbalimbali, na redio tunaamini kuna redio tofauti, kuna Hits FM, Zenj FM, ZBC, kuna kwa hivyo zile zote ziwe zinatoa, yani mkitoka hapa muwe mnatoa hizi kesi, wazione, waone kuwa sisi tunazungumza kitu gani, tukiwa tunasisitiza masuala ya malezi, na wao wafahamu kuwa kumbe serikali inasimamia zaidi suala zima la malezi. Malezi ni changamoto. Kila mtu anasema huyu si mwanangu. Nimependa ustadhi alivyoelezea. Ukianza kubaini kuwa huyu mimi si mgombi, kwa sababu tu nikimgomba babake atakuja.